Bro, hadi muda huu unafika hapa kazi yenyewe haijatokea, umekuja kunigandisha, muda wenyewe unaenda, kazi yenyewe haitokei. Ah, sasa unafanyaje? Si bora tuondoke tu.
Sasa uondoke, unadhani kazi lele mama, kazi watakuwa uvumilie, watakuwa upambane.
Toka saa 1 asubuhi tuko hapa hapa, toka saa 1 asubuhi sisi tuko hapa hapa bro. Hamna chochote tulichokifanya zaidi ya kuwa na njaa toka saa 1 mpaka saa 11 hii hapa. Au saa uone bro.
Wewe njaa kuanzia kuvumilia saa 1 asubuhi mpaka saa 12. Huyo Yesu alifunga siku 40 hajala kitu chochote. Wewe kuvumilia asubuhi tu unashindwa.
Masiala hayo.
Saka masigara, vuta bange. Wewe vumilia, misha zitatokea hapa.
Mimi naondoka.
Wewe sia kitu kimoja. Ukiamua kuondoka atakuwa umeifukuzishia riziki yako. Riziki bin manyati.
Ah.
Lazima uinyatie.
Bwana bi manguruwe tu, mimi nimechoka naondoka bwana.
Unataanza kutaja mambo ya nguruwe tena anafuatiana nini hapa?
Da, mimi naondoka bwana. Kazi yenyewe hamna hadi muda huu.
Shwari vipi? Ngoja kwa mimi si ndo konta, rudi pale.
Sasa tulia sasa bro.
Kaa pale sasa wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo mimi ndo mwenyewe, wewe tulia.
Sasa nafanyaje sasa?
Vipi?
Makundi wote wawili. Makundi wote wawili. Nilikuwa na mahitaji wote wawili.
Ah, wawili wewe fungua mlango tuongee.
Ah, ngoja kwanza.
Sikia.
Sasa kasema wawili, kasema watu wawili.
Wewe nisikie. Wewe nisikie kitu kimoja.
Sasa mwenyewe kasema watu wawili bro.
Wewe nisubirie hapo ningoje mimi nimalize.
Kasema watu wenyewe watu wawili bro.
Basi ngoja kwanza niongee.
Eh?
Wewe tulia, wewe rudi pale maskani.
Ongea naye. Ah, bro sema utakuwa hivyo unabana bro.
Subiri kwanza.
Ujeuri wako utakuponza uje.
Utakuwa unabana, umekuja kunigandisha hapa kwa umenigandisha muda wote nini?
Twende tuongele mbele, twende tuongele mbele.
Oa, sasa bro, da.
Na unasia?
Sema poa tu bro.
Nakuja.
Sema poa tu.
Amini mwanangu. Amini kwamba hapa
Tushafika kwanza ni hapa hivi.
Wewe mwanangu utaona mzigo nitakaopiga huku. Hai hai hai. Yaani mimi mwanangu, yaani mimi unajua unaponiona mimi unaweza kaniona labda akashikaji kashalobalo shalobalo wako aka kana chochote aka.
Sasa ngoja kwanza tupandishe kioo. Umeona sasa? Kazi yenyewe ni kuna kaburi hapa la kwanza hivi. Kuna ile hapa jipya na kuna mawili yako pale mbele pale. Kwenye ule mti pale. Ndo kazi yangu hiyo, nataka unifanyie chapu kabla saa 2. Iwe ishakamilika gari natakiwa iondoke.
Yaani mimi sijaelewa ndio hayo makaburi hayo ya nini sasa?
Ili jipya hapa nahitajika mapya ndo mazuri. Mi kazi yangu mimi nanunua makaburi ambayo ushazikwa mtu. Kwa hiyo kazi yako wewe unachimba na nitolea mavuvu na mimi hii ya chini. Hiyo ni ya chapu tu, inatakiwa kabla ya saa 2.
Bwana ndugu yangu ndo hiyo. Bwana mibloyo kazi siwezi.
Usiogope, usiogope brother.
Hiyo kweli siwezi hiyo.
Sikia nikwambie.
Hiyo na hiyo niache tu bwana kweli.
Chungulia hapo, angalia matatu hapo.
Nani bwana bwana siwezi niache bwana wewe.
Anahitajika hayo. Sikia brother, ngoja kwanza. Sio kila mtu agundue.
Wewe.
Subiri, subiri. Angalia mawili hapo.
Wewe. Mama.
Sikia, kwa inahitajika kabla saa 2 yashakamilika.
Wewe nani? No.
Kwanza.
Mama bwana.
Sijakwambia wewe nikakuzike.
Bwana bro bwana.
Mimi nanunua hayo.
No bwana. Mimi naingia kwenye chupa ya maji. Hata kuiangalia kwenye. Wewe.
Brother, tulia kwanza.
Wewe kaka. Ni mfuko. Wewe ni mfuko.
Hebu angalia, angalia hapa
Bwana wewe nyuma. Wewe kumbe komando. He, kumbe kipa katoka.